Moja kati ya waimbaji waliokuwepo leo kwenye press, lakini pia watahudumu siku ya tarehe 8 pale Mlimani City ni Angelmagoti, mdada fulani hivi mwenye vocal amazing. Angel Dani Magoti, mambo vipi?
Safi sana.
Uko poa?
Mungu ni mwema.
Mimi na wewe hatujaonana kitambo sana.
Yeah, ni muda.
Mara mwisho mimi na tunaonana ulikuwa single, lakini sasa hivi tumekutana umeolewa like some years later. Hongera sana.
Mungu ni mwema. Namshukuru sana.
Yeah, na niliona juzi kati hapo ulikuwa unasherehekea like 2 years of your anniversary.
Yes, 2 years. God has been so great to us.
Hongera, lakini what I like is kwamba umeolewa lakini bado tumeona moto wa huduma huko vile vile. Hongera pia kwa hilo.
Amina, namshukuru sana Mungu kwa kweli kwa ajili ya mume wangu. Amekuwa very supportive katika huduma ambayo naifanya.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kabla tujaenda kwenye mambo mengine, nataka nijue experience kidogo, 2 years in marriage. What's the difference? Kitu gani ambacho ume experience?
Yaani ni raha tu. Yaani kwa kweli ndoa ni kitu chema na ndoa ni mbaraka. Yaani kwa kweli nikiweza kuelezea mazuri ya ndoa sasa hivi siwezi hata kumaliza.
Okay.
Yaani ndoa ni kitu kizuri. Yaani kijana kama hujaolewa muombe Mungu. Cha muhimu Mungu tu akupatie the right person. Mungu akikupatia the right person, maisha yako ni mura. Yaani ndoa ni tamu kwa kweli.
Nilipitia ule wako ulimwandikia mumeo pale ukamshukuru, mara kila siku anakufanyia masaji usiku na nini ya miguu. Bwana, nikupe hongera sana aisee.
Mungu ni mwema kwa kweli. Yaani Mungu ni mwema sana.
Sawa. Leo tuko kwa ajili ya Wakati wa Mungu event. Nataka kujua Angelmagoti umejiandaje kwa ajili ya administration kwenye event hii?
Kwa kweli nimejiandaa kutumika katika Bwana Yesu. Namuomba Mungu sana atutumie katika siku hiyo, sio mimi peke yangu, hata maminista wenzangu ambao watakuwa tunafanya huduma katika siku hiyo, tutamuona Bwana. Na wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu kweli kweli. Kwa hiyo watu ambao mnaniangalia muda huu, usipange kukosa. Mungu atatutumia katika namna pekee yake ili kuweza kugusa maisha yako wewe ambao unaniangalia.
Najua umeshiriki kwenye event nyingi sana and recently ulikuwa na live recording yako pia. Najua umefanya vitu vingi. Tutegemee anything different kwenye this event?
Yeah, unajua kila event inakuja na vitu vyake, inakuja na utofauti wake. Unajua kila kitu kinakuja katika namna ya kipekee. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu. Haitakuwa sawasawa na event nyingine yoyote. Yeah.
Sure. Let's speak na nataka kujua experience yako pia. Wewe ni moja kati ya watu ambao mwaka huu mliandaa, ilikuwa ni mwaka huu mliandaa ile ibada ya Uhakika live recording. Tell me the experience, how was it, na tutarajie nini kutoka kwenye Uhakika live recording ile?
Yeah, experience, it's a good experience, lakini ndio hivyo inakuwa na changamoto zake. Kama unavyojua kuandaa tamasha, live recording sio kitu kidogo, kinahitaji pesa, kinahitaji muda, lakini tunamshukuru kwamba Mungu alituonekania, kila kitu kilikwenda sawa. Tulikuwa na wakati mzuri sana katika Friday worship ya Uhakika. It was a very nice experience, and in fact this week tutakwenda kutoa wimbo wetu wa kwanza ambao tulifanya katika ibada ile, ambao unakwenda kwa jina la Una Nguvu. Yeah, kwa hiyo Jumatano tutegemee wimbo kutoka kwenye project yetu ya Uhakika.
Sawa, nataka umkaribishe mtu, umwambie mtu officially exclusive kwamba Jumatano wimbo utapatikana wapi, itakuwa vipi na hivi, mwambie mtazamaji anayekutazama pale.
Okay, unanitazama siku ya Jumatano tutakwenda kuachia wimbo wetu unaokwenda kwa jina la Una Nguvu. Kwa hiyo usikose pale kwenye YouTube channel yangu Angelmagoti, nenda pale ka subscribe ili wimbo unapotoka uweze kupata notification kwamba wimbo umetoka. Karibu sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana Angel.
Asante.
Tuko pamoja.
Amen, amen. Asante.